Leo inakuwaje?
Bwana, njema tu, fresh sana, uhakika mkubwa sana.
Njema kweli? Una uhakika? Wewe unaamini kwa Mkapa toki mtu?
Atoki mtu leo tunaenda kumpigia mtu kama ngoma vile ya kumnemea mwali kwa Mkapa.
Kwa kile ambacho kimekukuta kwa Raja Casablanca, kipi ambacho kimekufunza wewe?
Yaani kile kilichotukuta pale na ndo zile hasira zetu tulizokuwa nazo leo hii na ndizo tunazomshushia Vipers. Ataona kwao Uganda hapo kama vile anaenda Marekani au wapi. Kichapo cha leo.
Kuna kichapo kizito leo.
Kichapo kizito sana.
Unatabiri magoli mangapi yanaenda kuingia leo?
Yaani magoli ya leo kuanzia 7 kwenda juu, sio kushuka chini.
Goli 7. Goli 7.
Na yule wanayemuita mzee sijui Boko, yule sio mzee, yule mzee ya. Na leo hii ataenda kuwaonyesha shughuli.
Kwa hiyo goli 7 hizo nani na nani ambao unaenda kushinda kwenye hizo goli 7?
Pale sisi Simba hakuna mtu sijui wa kumtabiri sijui ashinde yoyote pale anashinda, awe beki, awe forward, awe nani, yoyote yule anashinda.
Kikosi chako cha Simba unakijua vizuri sana na unakiamini?
Nakijua vizuri sana sana. Nakiamini vibaya mno we.
Nipe kikosi cha kwenda kumpigia mtu goli 7 kipoje?
Akikosi kama kawaida golini pale Manula anakaa kwa pale upande wa kulia anakaa Kapombe, anakaa Shabalala kama kawaida, Onyango Inonga pale na wengineo kama kawaida mbele pale.
Hicho ndio kikosi chako hivyo.
Kikosi imara.
Uhakika kabisa.
Vile vile Kibelenge Sako yule yupo pale. Mzee wa kutiririka, mzee wa mitiktaka. Acha mchezo.
Hebu tuache Simba na Yanga kidogo. Wewe leo unacheza, kesho mpinzani anacheza. Yeye unamwona wapi kwenye kundi, anaweza akatoboa kweli?
Mpinzani hawezi kutoboa, anaenda kupigika. Atoboe nini? Atoboe kitu gani? Kesho anaenda kupigika naye kama ngoma. Hakuna cha kutoboa.
Mchezo wao wa kwanza kati ya yeye na Real Bamako uliona matokeo 1-1. Kesho anaenda kupigika.
Anakwenda kupimika wale Bamako kule kitu kidogo tu alifeli. Wameenda kujipanga vizuri na wakija hapa wanaenda kumpiga mpinzani huyu nani? Huyu hapa Yanga hana lolote.
Kwa hiyo kwenye kundi unamwona popote.
Afiki popote.
Lakini unajua ana pointi ngapi kwenye kundi lake mpaka muda huu?
Haijalishi ana pointi ngapi, lakini kesho anakwenda kupigika.
Kwani ukitazama Simba nafasi iliyokuwepo kwenye kundi lake na Yanga nafasi iliyokuwepo kwenye kundi lake, nani ambaye unaamini hawezi kufika popote?
Yanga hawezi kufika popote. Sisi leo tunampiga Vipers kama ngoma kumnemea mwali hapa. Tunazidi kusonga zetu mbele.
Kwenye kundi Simba yupo ngapi?
Kwenye kundi Simba mtu wa pili pale sikosei.
Ana pointi ngapi? Ana pointi 3. Kwenye kundi Yanga ana pointi ngapi?
Mimi sitaki kwanza ujue unapowataja tajao mimi najisikia wewe kichefuchefu. Achana nao au chula chulani. Leo hii tunamzungumzia mnyama anaenda kumwazilisha mtu kwa Mkapa hapo.
Goli 7 bila.
7 kwenda juu huko 8.
Mpira unadunda, ikitokea ukapigwa wewe 7 itakuwaje?
Haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Jezi hautaweza kuona nzito hiyo.
Jezi haiwezi kuwa nzito na hakiwezi kutokea kitu kama hicho kwa sababu tumejipanga. Tumejipanga vizuri na tunaenda kufanya kitu kizuri hapa.
Na kweli umejipanga na umevaa t-shirt mbili hapo, mambo yakiwa tofauti unageuka t-shirt, uongo?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa nini umevaa t-shirt mbili sasa? T-shirt mbili hizo.
Mbili kama kawaida ndo safi.
Ili mambo yakiwa sivyo unageuza.
Hakuna kugeuza hapo.
Una uzalendo na Simba kweli wewe?
Uzalendo mnene.
Kwa nini umevaa t-shirt mbili?
Mbili kama kawaida ndivyo ilivyo hivi.
Manake nini sasa?
Safi tu.
Wapo waliosoma Cuba na washaelewa manake nini?
Hakuna kubadilisha hapa fulana sijui kuivua au nini. Hiyo hamna, haiwezi kutokea.
Bwana, tuzungumze kidogo kwenye swala la Feisal Salum. Ukiwa kama shabiki wa Simba, ukiwa kama kijana ambaye kijana mara nyingi unapenda maendeleo ya kijana mwenzake, kwa hatua ambayo amefikia, yeye amejaribu kutaka kwenda kuvunja mkataba, mwisho wa siku waajili wake wamesema kwamba rudi kambini. Wewe unamshauri nini au unalionaje hili jambo lilivyo?
Mimi namshauri arudi tu huko huko kambini kwake, afuate utaratibu kwa sababu kila kitu kina utaratibu. Asikurupuke tu kusikia maneno ya watu sijui ondoka nini, kwa sababu yupo ndani ya mkataba na mkataba wake haujaisha. Kwa hiyo akae pale, mkataba wake ukiisha anaondoka.
Kwa hiyo yale ambayo ameyafanya yeye ama njia ambayo yeye ametumia kuondoka, wewe unaona amekosea?
Kakosea, mimi naona kakosea kwa sababu yupo ndani ya mkataba, huwezi kuvunja tukiolela olela. Kwa sababu kama mwezi anapata mshahara mkubwa, ndio jinsi ya makubaliano yake alivyokubaliana na klabu apate mshahara huo. Sasa yeye mkataba wake ukiisha atataka hela anayoitaka, asipoongezewa yuko ruksa kuondoka.
Lakini unahisi yale yote yametoka wapi? Maana mizunguko ilikuwa mingi, mara kafanya hili, kafanya hili, kafanya hili, mwisho wa siku akaweka wazi kwamba mimi nataka nivunje mkataba. Unahisi kwa nini alikuwa amezunguka kiasi kile?
Akuzunguka hivyo ni yeye tu mwenye, sijui mimi ninachohisi sio kwa akili zake, kuna watu wanamzungusha zungusha. Kwa hiyo mimi ninachomshauri akae tu atulie, amalizie mkataba wake.
Kuna za chini chini zinasema labda kuna mabosi wa Simba na wanamteja jeuri labda je huku. Unaionaje?
Hiyo sina uhakika sana. Sina uhakika sana, lakini kama wapo tutakujaga kuona. Lakini kwa sasa hivi siwezi kujua.
Lakini ikitokea viongozi wakamleta, wewe upo tayari kumpokea?
Aje tu Faisal, mbona mtu? Mtu tu aje.
Unakikubali kiwango chake?
Aje tu mzee wa mashuti ya mbali. Aje tu fresh, hamna noma wala nini.
Unakiri kabisa pale Simba hakuna mtu mwenye kiwango kama cha Fei.
Watu wenye kiwango wapo zaidi ya huyo Fei, lakini kama anakuja aje. Kwa sababu pale atakuja kukuta mifumo ya pale, ataendana nayo tu safi, hamna noma hii.
Kwa moyo mkunjufu unampokea Faisal.
Kwa moyo mkunjufu kijana wetu wa nyumbani, hana baya.
Hana baya.
Fresh tu.
Bwana, wape neno ambalo mashabiki wa Simba ambao hawaamini huenda leo sisi tutashinda, sisi tutafungwa, wewe unawaambiaje?
Ya mimi nachoweza kusema kwamba ushindi upo. Ushindi tunashinda, wala wasikate tamaa walokuwepo bado wapo majumbani, walokuwepo na mioyo mepesi wale. Kwa hiyo wanaona bora tu tuone huku huku, waje tu uwanjani hapa. Ushindi upo tena, ushindi mnono. Ushindi mnono. Jana mimi nimelala nimeota. Yaani hizo bao 7 nilizozitaja sio kama nimezibuni. Nimeota.
Mimi natamani nikutafute baada ya kweli Simba kaingia pale kapiga mtu goli 10. Natamani nikutafute.
Na usiponiona nitakutafuta wewe.
Jana ulilala umeota.
Jana nimeota bao 7 kwenda 8 huko 9. Na ndio maana nimefunga safari kutoka Morogoro hadi hapa. Kwa sababu nina uhakika mkubwa wa ushindi.
Umetoka Morogoro.
Yeah.
Lakini kwa kiwango cha wachezaji wa Simba, kwa jinsi Simba mfumo wanaocheza, unaamini anaweza kumpiga mtu goli 10?
Sasa simpige mtu 10 kwa nini? Kuna geni gani? Sasa tunapiga, yani mwendo wa kupiga.
Kuna nani pale? Boko? Boko?
Boko mtu naye mzee wa vichwa.
Mzee wa
Sasa mivichwa. Kama kawaida.
Goli 10.
Pale kuna Boko, kuna Baleke, kuna Sako mzee wa mitiktaka.
Au tunaingiza.
Na leo hii kuna mitiktaka nimeiota kwenye ndoto itaonekana hapa.
Ni acrobatic. Watu wanajaribu kusema kwamba kiwango cha John Baleke ukimlinganisha labda na Kennedy Musonda, mpaka sasa unaamini nani ambaye kaisaidia timu yake kimataifa kati ya hawa wawili?
Baleke yuko juu, Musonda yule anarukaruka tu kule.
Unaongea kimpira au unaongea kiushindani?
Mimi naongea kimpira zaidi. Musonda kuna mtu mle? Hakuna mtu, lile galasa tu. Baleke ni mtu.
Wamepigwa.
Hata umweke dakika 90 ana uwanjani, unamuona kabisa mapafu ya mbwa. Huyo Baleke.
Tofauti ya Baleke na Musonda ipo wapi?
Tofauti si ndo kama hivi nilivyosema, uwanjani pale unamuona mtu jitihada zake. Yani kwenye kukosa kosa labda kwenye yani kwenye nafasi tatu hakukosi yule pale Baleke hata nafasi moja au mbili. Lakini Musonda huku unaweza kukuta nafasi 7 zote akakosa au moja tu akapata. Kwa hiyo Baleke utofauti wake huo, anayaona magoli.
Bwana, wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Master Iyali.
Master Iyali.
Mzee wa Molo Town.
Molo Town.
Yes.
Shukrani sana.
Bwana aminia.